Na msikilizaji wa Chalinze FM 97.5, nikwambie tu bado tupo hapa soko la Bulingu na tukumbuke kwamba ni ufunguzi, lakini tupo na bosi wa halmashauri. Wakati tunazungumza mengi alikuwa ananigusia gusia, lakini naye ana lake la kuzungumza kwenye huu ufunguzi. Mimi nikwambie tu tumsikilize, na nafikiri mengi zaidi tumefahamishwa, lakini hebu tuende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze Ramadhani Posi akiwa anazungumza, at least naye atoe tamko siku ya leo, ni jambo gani la kufanya kwa viongozi, kwa mwananchi ambaye anatusikiliza sisi hapa. Karibu sana.
Asante sana. Labda niseme tu kwanza niwapongeze nye Chalinze FM kwa kuweza kufika hapa kujua maandalizi ambayo ya ufunguzi wa soko letu. Mimi niwapongeze sana. Lakini pili, mmefika hapa mjue wananchi wanasemaje, maana mwitiko wao ukoje, kuna changamoto gani?
Ndio.
Kwa sisi inakuwa na sisi inatusaidia kidogo ili kuweza kujua mambo yote. Hata kiwa mazuri lazima kuna changamoto zake. Kwa sisi hatuwezi kujua. Kwa wananchi tunawasikiliza wao wanasemaje, kuna changamoto gani, na sisi tunaweza kuzipokea. Zinazowezekana kuzifanyia kazi kwa wakati mfupi tunazifanyia, na zingine ni za muda mrefu, basi halmashauri inakuwa imejipanga. Labda tu niseme mimi kwamba tumeanza juzi mpaka juzi tumesafisha, na jana leo tumesema rasmi watu waingie, lakini tunaanza kwa awamu, wanaingia kidogo. Tumeanza awamu ya kwanza kwamba waingie wale watu wa kuku ambao wameingia jana, alafu wanafuatia wale watu wa mazao ya jumla wameingia tena pale, kuna mama ntilie, kuna watu wa matunda, baadaye tutaingia hivi vizimba ambao viko 230. Mwisho kabisa tutaangalia namna gani tuwaingize wale watu kwenye yale maduka ambayo yanaendelea kujengwa. Mimi niwashukuru tu, niwashukuru sana wakazi wa Chalinze hususan katika halmashauri yetu kwa kuweza kuitikia wito, na kwa kweli inatia faraja ukija hapo nakuta watu wameitikia vizuri, wenyewe wana hamasa, wamefurahia soko lao. Basi na yale mapungufu madogo madogo wasichoke sisi halmashauri kutuambia ili tuweze kufanya maboresho. La kubwa nitaka kuambia tu kwamba tuna uongozi wa soko hapa ambao kupitia wao basi ni vyema tu wakajipanga uongozi wao, basi wawasilishe halmashauri ili tuweze kujua ni kina nani ambao tunaweza kuwasiliana nao kama kuna changamoto, kuliko kila mtu kwamba sasa anataka kuja halmashauri aseme. Lazima kwenye soko kuwe kuna msemaji. Lakini kubwa zaidi halmashauri hapa sisi tumeteua kuna mameneja watakuwepo, watu wa usafi ambao ndo wasimamizi wa soko kula halmashauri. Kwao wafanye ushirikiano na yale ambayo ya kwao ya wananchi, wasiliane na uongozi wa soko ambao ni wa kupitia upande wa halmashauri ili tuweze kutatua changamoto. Zile changamoto nimezisikia zingine wanasema kwamba lile eneo la pale kwenye mama ntilie kwamba kuna vumbi. Jamani, ndio tumeanza. Kwa hiyo sisi tumelipokea kama halmashauri. Kadri tutakapokuwa tunajipanga na tutaboresha zaidi. Lengo letu hata mambo yakiwa mazuri, hata hizi njia za kupitia tutaweka lami mambo yakiwa mazuri. Kwa wao watupe ushirikiano ili tuweze kusonga mbele. La mwisho nimesikia nikipita wanasema bwana mkurugenzi sasa njaa. Jamani, ndio maana sasa hapa sisi tuna diwani. Mheshimiwa Nasa basi ataona watu wake namna gani ili aweze waseme leo wasikae na njaa. Nawashukuru sana sana sana.
La mwisho, kuna wafanya biashara sasa hivi wao hawajahamia hapa, na wengine kama tunavyojua, wakati unaanzisha jambo sio wote watarespondi kwa kile ambacho wamekipokea.
Ndio.
Kuna wengine sasa hivi wanataka kuja lakini hawajafanya application zozote. Vipi, nafasi ipo kwa upande wao?
Sasa na sisi tulifanya mchakato na mchakato uliingia pako ni vikao halali vya halmashauri na wakapitishwa. Kwa hiyo tunao orodha wale ambao wote na wale wote ambao wamepitishwa na halmashauri tayari tumeshawapa maeneo. Umeona hapo walipokaa, kila mtu anasubiri aingie kwenye eneo lake, hatuna shida. Lakini kama nafasi zipo, mchakato nao unaruhusiwa upo. Mtu anaomba kupitia pale ili aingie, taratibu zitafuatwa, tuingize kwenye vikao ambavyo vya halali. Halmashauri ni vikao, mtu asikwambie. Huwezi kuendesha halmashauri kama ya kwako unaamka asubuhi unasema leo watu ingie, hapana. Kwa hiyo wao kama wanataka kuingia na nafasi umeona ipo, wanaomba kwenye mchakato, tunaingiza kwenye mchakato wa manunuzi, tunaingiza kwenye vikao vya maamuzi ambavyo ni kamati ya fedha ili tuweze nao waweze kuingia humu ndani. Nashukuru sana.
Mwisho, vipi kuhusiana na ajira hapa sokoni kwa vijana? Kuna vijana sasa hivi wengine wamemaliza chuo, vipi kuhusiana na hilo?
Ajira zipo nyingine. Unajua kuna ajira zile ambazo ni permanent ambao hao walioko hapa managers sijui nini, watu wa afya nini, hawa ni waajiriwa wa halmashauri.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini humu ndani ajira zenyewe ni za kujiajiri wenyewe, kwa sababu humu ndani kutakuwa kuna wafanyabiashara, mambo yatatendeka mengi. Kuna watu watataka kusogeza mizigo, Kuna watu watakao kuwapigia mahesabu. Hizo ni ajira, fursa. Soko likiingia kutakuwa kuna fursa nyingi sana hapa, na ni sehemu ambayo kwa kweli sasa uchumi wa Chalinze unakwenda kufunguka kwa hili soko ambalo jinsi tuliolipanga. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu kwamba wakishirikiana na wafanyabiashara wengine, kuna zile ambayo ajira tunasema indirect, kwamba sasa wale wafanyabiashara wana create ajira kwa vijana wetu wengine, lakini hizi za serikali tutakuwa tunahitaji, basi tutaona huko mbele, kwa sababu tayari tuna managers hapa wapo, tuna mtu wa mapato ambaye yupo, kuna mtu ambaye wa kusimamia labda mambo ya usafi atakuwepo, kuna mtu ambaye yani all logistics za halmashauri sisi tuhakikisha watu wameletwa hapa kwa ajili kuweza kufulfill mambo yanayohitajika hapa. Asante sana.
Na asante sana na msikilizaji wa Chalinze FM, lakini pia mfuatiliaji wa Chalinze FM kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze Ramadhani Possi, yeye ndiyo ametusababisha hapa sisi tunazungumza. Asante sana, bye bye na kwaheri.